Huku kwetu huku hakuna wasiwasi. Mkoa wa Pwani huu, wilaya ya Bagamoyo ni wilaya ya CCM. Niliona watu walipoona Ridhiwani kapita bila kupingwa wakasema, unajua hakuna demokrasia. Hata uchaguzi uliopita hakuwa na mpinzani ndani ya CCM. Na kabla ya hapo pia uchaguzi mwingine ule pia hakuwa naye mwingine. Kwa hiyo unashangaa safari hii katika mkoa wa Pwani huu kwa kura za CCM wilaya Bagamoyo inaongoza. Kwa hiyo usishangae yanayoendelea. Ni mkoa, ni wilaya ya CCM. Hatuna diwani wa chama kingine, hatuna mwenyekiti wa halmashauri wa kitongoji wa kijiji wa chama kingine wala wa kitongoji. Wala si kwa ujanja ujanja, ni kwa sababu tu chama chetu kinakubalika katika wilaya. Na mkoa wetu sisi, mkoa wa Mheshimiwa Rais, uko salama. Ya kusema ni mengi, lakini leo mimi nipata nafasi tu ya kueleza haya, kueleza furaha yangu na ya wana Pwani kwa kazi nzuri unaendelea kufanya, na utakuja kuona Oktoba. Tutakuthibitishia kwamba tunakukubali, tunakubali uongozi wako, hatubabaiki, hatuyumbi, msimamo ni ule ule. Samia
mitano tena.
Oktoba, Oktoba, Oktoba.
Hiki.
Hayo ndio maneno sasa. Tumefurahi sana umepata nafasi ya kuja kututembelea tena. Huwa hatuchoki kukuona, huwa hatuchoki kukupokea, huwa hatuchoki kukusikia. Tunakupongeza kwa kazi kubwa na nzuri unayoendelea kufanya kwa maendeleo ya nchi yetu. Mambo mengi mazuri yamekuwa yanafanyika kote nchini. Ushahidi umejaa pwelele. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia, labda kama ana lake jambo. Uzinduzi wa leo ni ushahidi mwingine wa kazi nzuri unayoendelea kufanya kwa maendeleo ya nchi yetu. Tumeshuhudia ukizindua kwa mara ya kwanza usafirishaji wa mizigo kwa kutumia reli ya standard gauge. Ni maendeleo makubwa. Maono yako, jitihada zako zimekamilisha kazi kubwa iliyoanzwa na mtangulizi wako, na sasa manufaa yake tunaanza kuyaona, na kazi inaendelea. Itafika Burundi, itafika reli Mwanza, itafika Kigoma, itafika Mpanda mpaka Ziwa Tanganyika. Mambo mazuri. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuombea tu afya njema, uendelee kufanya kazi nzuri kwa manufaa ya nchi yetu.